Ikiwa imesalia masaa kadhaa mtanange huu uweze kuanza. Mashabiki wa Young Africans wao si waoga sana. Kaka, habari yako? Kama kawa kaka, kinyonge sana mwananchi.
Salama kwema. Safi kabisa. Sio kinyonge kaka.
Unaogopa?
Amini kwamba mtu atoki hapa.
Eh.
Mtu anapasuka goli za kutosha tu.
Sasa kwa faida ya mtu ambaye anakutizama, kofia ningependa ugeuze hivi.
Naam, naam.
Kidube dube. Dube day kaka.
Smiling Killer huyo anaitwa.
Ah ah.
Huyo mtu mbaya sana huyo. Si walimfunga? Leo ni siku rasmi tunamfungua.
Eh, kina nani walimfunga? Wakina nani walimfunga?
Wapo, wapo wanajijua, wanajijua wenyewe.
Hizo za ndani mnazo nyinyi.
Walomfunga sasa leo tunamfungua rasmi. Smiling Killer anaendelea na majambo yake kama kawaida. Hatuna mbambamba, utaona mwenyewe kaka.
Kwa namna ambavyo timu yako umeitazama, mmebadilisha, mmefanya mabadiliko ya kocha Miguel Gamondi na sasa Ramovic. Kwako haikupi hofu kuona kwamba huenda mkapata tabu?
Hapana, hainipi hofu yoyote. Kwa sababu hata ukiangalia mifumo ambayo walikuwa wanatumia ni kama wanatumia falsafa moja. 4 2 3 1. Kwa hiyo ni Gamondi alikuwa anatumia na huyu naye anatumia. Wachezaji ni wale wale, hatujabadilika. Kwa hiyo maanake ni kwamba anaenda kuanzia pale na kuendelea kufanya mazuri zaidi. Kwa hiyo naamini kila kitu kitakuwa sawa. Hakuna kitu chochote kilichoharibika kiufundi.
Na kwenda kucheza mchezo wenu wa kwanza wa kundi lenu ambalo yupo TP Mazembe, MC Alger nyie pamoja na Al Hilal. Katika msimamo wa kundi the way ambavyo unauona, unaona nafasi ya kuondoka na timu gani ukiachana na nyie?
Naamini kwa namna ilivyo ni Young Africa na MC Alger. Mimi na beti hivyo. Naamini itakuwa hivyo.
Lakini wapinzani wamekuwa wakiwabeza kutokana na matokeo mliyopata Tabora yale.
Ni lazima watubeze, lakini huu ni mpira. Naamini katika mpira na naamini katika yani kwamba mpira ni una matokeo matatu. Kuna kufungwa, kuna kushinda, kuna kudraw. Kwa hiyo sisi katika yale matatu tumepata hayo mawili, mechi mbili zilizopita tumepata kufungwa, lakini naamini kwamba kuanzia hapo sasa tunazitafuta zile njia zetu za ushindi kwenda mbele zaidi.
Kwako uzalendo umezingatiwa kaka, kwa maana ya kesho huenda ukaja hapa tena kushuhudia mtani.
Kuja naweza kuja, lakini yule ni mtani wangu, kwa hiyo lolote litakalokuwa kwao hamna shida. Kimataifa wala hakuna shida sana, lakini kimataifa hakuna shida, tunasapotiana, lakini akifungwa pia sio mbaya.
Unamsupport kesho. Wewe lolote limkute.
Lolote limkute pote ile mbaya.
Na yeye anachosema kwamba nyie kama mlishindwa kuchukua ubingwa, yeye sasa anakwenda kuonyesha njia ambazo za kupita ili kuweza kuchukua ubingwa wa shirikisho.
Sio rahisi kama unavyofikiria.
Sio rahisi.
Sio rahisi kama unavyofikiria.
Kwa nini sio rahisi? Nyie mmeona nini kule? Mlishindwa nini?
Tukushindwa kiasi sehemu kubwa ni matokeo tu ya kimpira, kwa sababu hata ukiangalia tumefungwa ki aggregate, lakini haina maana kwamba tulizidiwa pakubwa.
Kikanuni.
Kanuni tu ndio ilitudima huko.
Hamjafa kiume.
Tumekufa kiume tuseme, lakini si kama vile ambavyo wenyewe wanaweza kufikiria. Ni kwamba ni matokeo tu ya kimpira, kanuni na nini ndio zilifanya tukakosa ubingwa mwaka.
Kwa maana sasa ya kulibeba taifa, unaona kati ya timu yako na mtani yupi ambaye ana nafasi kubwa kufika wapi kaka?
Naamini nitaipeperusha vizuri bendera. Nitafika hata fainali. Timu hiyo ninayo ya kufanya hivyo.
Kaka, kuna Mamelodi Sundowns, Sandawana.
Mamelodi ni mtoto mdogo tu. Na uliona mwenyewe hata msimu uliopita kwamba ilikuwaje mpaka wakapata ile nafasi ya kuendelea mbele. Lakini tulicheza na kila mtu aliona.
Kwamba ilikuwa chupu chupu.
Chupu chupu ilikuwa.
Kuna National Ahly kaka.
Al Ahly sio kwamba ni timu kwamba ina ukubwa huo, ni kubwa, lakini haiwezi kwa za kimpira kuna namna ya kuwakabili na ukaweza kufanikiwa mbele yao.
Tafsiri yako pia kwa namna ambavyo unazungumza ina maana kuna wachezaji wa Al Ahly pia wanaweza wasianze Young Africans.
Wanaweza kaanza na wapo wengine hawaanzi. Na mimi nina wachezaji wangu wengine pale naweka na wanacheza vizuri.
Wakienda wanaanza moja kwa moja.
Wanacheza kabisa.
Kama nani na nani?
Pacome unamwonaje?
Naenda kumtoa mtu pale.
Unamwonaje Pacome?
Eh? Chuma kingine taja vitatu.
Kaka, kuna Baka pale. Yule Baka anacheza timu yote duniani hapa. Nakwambia kabisa Baka anacheza timu yote duniani. Kuna beki gani sasa hivi kwenye ubora wako ambaye anaweza kumtoa nani Baka pale kwa kiwango kile?
Kuna Shemalon Fondo.
Wa kawaida sana. Wa kawaida kwa Baka aingie.
Unaziona goli ngapi kuelekea katika mchezo huu? Masaa machache kaka amebaki.
Naamini kuna goli tatu hapa zitatoka.
Ambazo mfungaji nataka unitajie.
Smiling Killer mwenyewe leo nadhani anaingia kambani Dube.
Prince Dube Mpumelelo.
Anaingia kambani, Aziz Ki kama kawaida, na Chama atafanya mambo yake. Hii ndio ligi yake.
Nikushukuru sana kaka. Shukrani sana kaka.
Asante kaka.